Naam, hujambo na karibu katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Tuangalie kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Hii leo ni kipi kimejiri? Kuanzia sasa mpaka tamati utakuwa nami Hashim Ibwe, na moja kwa moja tuanze kuangalia ligi kuu soka Tanzania bara hapa nyumbani, ambako ushindi wa kwanza katika ligi kuu ya NBC iliyopata Tanzania Prison dhidi ya Mbeya Kwanza umeipa kiburi timu hiyo ambayo wamesema pointi hizo tatu zimeongeza hamasa kwenye kikosi chao. Msemaji wa Tanzania Prison Jackson Mwafulango amesema kinachofuata sasa ni wao kutoa kipigo kwa Namungo Football Club watakaokutana nao mwishoni mwa juma hili kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga.
Kwanza imeondoa pressure kwenye timu. Nikisema pressure namaanisha kwamba wachezaji wanapata kuweza kujiamini kwa hivi sasa, na hata benchi la ufundi na kuwa najiamini kwa hivi sasa. Ujue nikwambie kitu kimoja katika mpira wa miguu, unapokuwa upati matokeo maana yake unakuwa unajaribu kila kitu katika mpira wa miguu. Unaweza kujaribu plani ya aina yoyote katika ufundishaji mradi tupate matokeo. Kweli kuna wakati mgumu sana mwalimu wetu Salum Shabani Mayanga na msaidizi wake Shabani Kazumba. Ilikuwa na wakati mgumu katika kuandaa timu, namna gani kutengeneza timu ambayo itatupa ushindi. Lakini Mwenyezi Mungu siku zote anakupa unachostahili kupata, sio unachotaka wewe kupata. Na sisi tunaamini tulistahili kupata katika mechi ya Mbeya Kwanza. Tumeweka rekodi katika msimu huu wa NBC Premier League kwa maana kwamba kwanza tumeifunga Mbeya Kwanza kwa mara ya kwanza, na ndio kwanza ndo pointi za kwanza tatu kwa Tanzania Prisons Sports Club wajajela za pila gwaride kwa mara ya kwanza, na ndo kwa mara ya kwanza tukutana na Mbeya Kwanza tangu ipande ligi kuu ya NBC Premier League. Kitu kizuri ni kwamba kwenye timu kimeongeza uwezo wa kujiamini kwa wachezaji, lakini pia kimefufua ari na matumaini ambayo tulijiwekea msimu huu kwamba kwenda kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Najua wengi hawawezi kuamini, lakini hayo ndo malengo ya Tanzania Prisons Sports Club. Wajela jela, wazee wa pila gwaride, waasisi na walimu wa pila kwata, watoto wa CGP, Kamishna Jenerali Magereza Suleiman Mzee. Malengo yetu msimu huu ni kutotoka kwenye top 4, lakini lengo mama ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League nilivyosema, na Azam Sports Federation Cup. Kwa nini? Kwa sababu malengo yetu sisi tulishatoka kwenye kuwania top 10. Tupo kwenye malengo ya kuwakilisha nchi kimataifa. Kikubwa ni kwamba mpira miguu na matokeo matatu. Tulianza kufanya vibaya katika mechi tano zilizopita, lakini Mwenyezi Mungu katupa mechi ya sita tupata ushindi. Tunaamini hii sasa itakuwa ni booster kubwa kwenye mechi inayokuja dhidi ya Namungo tarehe 27 ya mwezi huu. Itakuwa mechi ngumu. Itakuwa mechi ngumu kwa sababu Namungo wametoka sare na Dar es Salaam Yanga Afrika mechi iliyopita. Yanga kama unafahamu ndo wamesimamishwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wale waliosimamisha Yanga kwa mara ya kwanza wakutana walioshinda kwa mara ya kwanza. Ukiangalia hapo ni kwamba ni tui na nazi lake. Tui na nazi yake, kwa maana kwamba tui imo ndani nazi iko nje. Si yetu tumepata ushindi, wenzetu ndio kwanza wanaotafuta ushindi, licha ya kwamba nao wameshinda mechi moja katika ligi kuu ya msimu huu. Tunaamini itakuwa mechi ngumu, lakini waombe wakazi wa Rukwa na maeneo ya watu wa mkoa wa wilaya Sumbawanga waje kwa wingi katika mchezo huu. Na nikuhakikishieni tu niwaambieni, mara baada ya mechi ya tarehe 27 Tanzania Prisons Sports Club hatutakuwa na mechi tena katika uwanja wa Nelson Mandela mpaka tarehe 19 mwezi ujao, tukiwavaa wanaojiita wananchi, mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africa. Sababu sisi tunaamini kwamba ndo watu pekee tunafahamu namna kuziba viraka vya watu. Tumeanza kumziba Mbeya Kwanza na tutaiziba na Namungo Football Club. Tutawaonesha palipovuja ni sehemu hii na tutaweza kupashwa wanastahili. Najua Funcheliando anajua namna kuweka tundu la sindano. Sisi tunafahamu namna kupachika uzi. Tumepachika uzi kwa Mbeya Kwanza, tutapachika uzi pia kwa Namungo Football Club.
Ni soka na uhondo wake. Wakati Tanzania Prison wenyewe wakijiandaa kuwakabili Namungo Football Club, wapinzani wao Namungo FC ya Lindi ambao mwishoni mwa juma lililopita wametoka sare ya goli 1-1 na Young Africans, wenyewe wanatarajia kuondoka mkoani kwao Jumatano kuelekea Dar es Salaam kabla ya kuifuata Tanzania Prison kwa usafiri wa anga. Muhammad Nyaulingo ana ripoti zaidi.
Wauaji wa Kusini Namungo FC wanatarajia kuanza safari yao katikati mwa juma wakiwa na kumbukumbu ya kupata alama moja mbele ya Yanga kwenye uwanja wao wa nyumbani, ambapo meneja anasema na imani moto waliouanzisha mbele ya Yanga utakwenda kuwawakia pia wajelajela Tanzania Prison.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaelekea Dar es Salaam siku ya Jumatano, na baada ya pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua usafiri wa ndege mpaka Mbeya, then Mbeya tutachukua usafiri wa gari kuelekea katika mkoa wa Rukwa. Kwa upande wa wachezaji, masupastar wangu wote wako vizuri na wako tayari kwa safari kwa ajili ya kwenda kuitetea bendera yetu ya Namungo ambayo ndio mwakilishi pekee wa nyanda za juu kusini, kwa sababu sote tunacheza ligi moja na sote ni bora, ndio maana tupo hapa. Kwa hiyo ni ubora ni nini ambacho tutakwenda kuzidiana, technique, tactics ndio kitakachoweza kuamua kwamba matokeo yanakuwaje. Lakini mimi nikuhakikishie technique, Mwalimu Hemed Suleimani Morocco, kocha bora kabisa, kocha bora Tanzania, mimi naamini timu iko vizuri na tutapata ushindi.
Mashabiki nao bado wana matumaini makubwa na kikosi chao.
Yaani ninaondoa hofu na mashaka yote, yaani bila wasiwasi. Yaani kama wao ni mpira gwaride, Basi mimi hata vijana wangu mimi naamini kwa mimi binafsi yangu mimi nawaita jeshi. Yaani wanaenda kucheza kwata na kuwachezesha kwata afu watu waamini.
Kiwango changu yaani kwa kiwango cha timu yangu wala no doubt ni kiwango kikubwa kikubwa kikubwa. Sidhani kama tungekuwa tunatendewa haki kama nchi hii kweli tungekuwa na timu yote ya kuweza kutusumbua.
Tanzania Prison wanawaalika Namungo FC mjini Sumbawanga wakiwa na alama 5 kibindoni mechi 6, huku Namungo wao pia wakiwa na alama 6 michezo 6. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Naam, na hapa Dar es Salaam klabu ya Young Africans imekubaliana na maamuzi ya mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS kutupilia mbali kesi yao dhidi ya aliyewahi kuwa mchezaji wake Bernard Morrison. Taarifa ya Young Africans iliyotolewa jioni ya leo imesema matokeo ya kesi hiyo hayatairudisha nyuma klabu ya Yanga katika kupambania haki zake pale itakapoona inafaa kufanya hivyo. Taarifa iliyosainiwa na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla imekubali uamuzi huo wa CAS na kutaka wanachama wake kuendelea na mambo mengine. Mapema leo taarifa ya CAS ilisema kwamba mkataba wa awali wa Yanga na Morrison ulimalizika Julai 14 mwaka 2020 na wa pili ambao Mgana huyo anaukana alisharejesha fedha za klabu hiyo dola za Kimarekani 30,000, hivyo hakuna kesi baina yao. Naam, hiyo ni kwa upande wa taarifa ambayo imetolewa na mahakama ya CAS juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea baina ya Bernard Morrison na Young Africans. Kule makao makuu ya nchi Dodoma, uongozi wa jiji la Dodoma umeridhishwa na mwenendo wa timu yao ya Dodoma Jiji katika ligi kuu ikiwa na alama 11 ikishika nafasi ya tatu baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na Biashara United hapo jana. Allen Silveri amekusanya ripoti na hii ni taarifa yake.
Dodoma Jiji imecheza michezo 6 na ikionyesha mwenendo mwema wa kufikia malengo ya kumaliza nafasi tatu za juu, hatua inayoonekana kumgusa meya wa jiji Profesa David Mwamfupe.
Sisi tutahakikisha kwamba tunamaliza katika nafasi bora zaidi kuliko msimu uliopita. Ukumbuke kuna timu zote hizi kila mmoja anataka kupanda juu. Na msisahau kwamba Dodoma tuliwahi kuongoza ligi. Tuliwahi kuongoza ligi. Kwa hiyo sisi matarajio yetu kwamba tumalize ligi tukiwa katika nafasi bora zaidi, sio bora, bora zaidi kuliko ile ya mwaka jana. Naamini tutafanya vile.
Ni ushirikiano tulionao baina ya uongozi wa timu, benchi la ufundi, lakini na mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji. Kwa kweli tumekuwa na sapoti kubwa sana sana ya mashabiki wetu wa Dodoma Jiji ambao wamekuwa wakisupport timu yetu tukiwa nyumbani lakini na nje ya Dodoma. Nyewe ni mashahidi katika viwanja vingine vya nje ya Dodoma, yani wakati mwingine tunaonekana sisi kama ndio wenyeji wa uwanja ule, ni kutokana na jinsi ambavyo tunapata support kubwa sana ya mashabiki.
Mwenendo huu unaonekana kuwagusa baadhi ya madiwani ambao ni sehemu ya umiliki wa klabu hiyo.
Timu yetu inafanya vizuri na nia yetu hasa ni kuchukua ubingwa. Mechi ya jana tumecheza na Biashara, tumecheza vizuri, lakini na wenzetu nao walijiandaa. Kwanza naupongeza sana uongozi na kamati yetu ya ufundi, mwalimu wetu Mbwana tunamshukuru sana.
Dodoma Jiji tumefurahi sana hata kwa nafasi ambayo waliofikia, kwa sababu kikweli wanafanya kazi, wanacheza mpira vizuri, kwa sababu kufika nafasi ya tatu ni si kitu cha masiara.
Kutokana na kufanya huko vyema, Dodoma Jiji imeendelea kujikusanyia mashabiki, kitu kinachompa kiburi cha kujigamba afisa habari wa klabu hiyo.
Hatua nzuri tumepiga, tunakwenda mbali na tutafika mbali zaidi kwa sababu nia ya kufanya hivyo tunayo. Hakuna timu ambayo tunaiogopa. Niseme hilo, nirudie tena. Hakuna timu ambayo tunaiogopa. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam. Ndio maana tukutana nao tunacheza kama sisi na wao ni sawa, ndio maana tunashiriki ligi moja.
Hakuna timu tunaiogopa, ni maneno ya ofisa habari wa klabu ya matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC. Hii inadhihirisha kwamba ni kwa namna gani wanajivunia uimara na ubora wa kikosi chao kwa sasa. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Ni taarifa ya Allen Silveri hiyo. Mwanachama wa Simba SC Said Muchacho amesema ameafiki maamuzi ya mkutano mkuu wa Simba Sports Club uliofanyika mwishoni mwa juma lililopita ya kumpa urais wa heshima mwekezaji Mohamed Dewji.
Kwanza nawapongeza viongozi sana, Mola bwana, na vile vile viongozi wametuambia kuhusu bwana huyu bwana tutampa zawadi gani Mo. Mola, tumefurahi sisi kwamba bwana hatuna cha kumpa, bali tumeamua kumpa mwenyekiti nini, rais wa Simba. Mwenyekiti yupo na yeye rais, tumemchagua sisi wote kwa pamoja.
Mimi kwa kweli mkutano umekwenda vizuri sana na ulikuwa una malumbano lumbano, umeona bwana, wala ilikuwa haina haja. Watu wengine leo wana complain kwa nini mikutano ya zamani watu walikuwa wakiulizwa maswali, tuulize maswali gani? Oh, mkutano mkisha mapema saa 6:30. Sawa, tukianza kuuliza maswali moja baada moja, kila mtu atauliza maswali yake. Siku hizi bwana kila kitu simple. Tumeamua pale pale, umeona bwana, tumekubaliana wote kwa pamoja. Umeona mkutano mkwenda vizuri. Baada ya kufunga pale kasoma dua, umeona, baadaye likamkabiliani.
Wakati huo huo, Muchacho amesema ana uhakika timu yake itaifunga Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaozikutanisha timu hizo Disemba 11 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Tunachokitaka tarehe 11 nasema kwa ule mpira tulionyesha juzi, umeona Simba na sasa hivi inaitwa Simba Madrid, umeona bwana, ile mchezo tulionyesha juzi, umeona bwana, wafunga nani shooting goli 3-1. Sasa namwambia mtani, gari imepamba moto, umeona bwana, Simba umeona, usimuone kaka kanywea, lakini akipata majeraha anakuwa Simba ni kitu mwake, Simba hatari.
Namni kusihi uendelee kusalia nasi, tutarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tukitoka kwenye masuala ya soka na tuangalie upande wa kula vumbi kwenye magari ambako mwendesha magari Ahmed Huwel kutoka timu ya Mkwawa ameendeleza ushindi kwa mara ya tatu mfululizo katika mashindano ya Mkwawa Rally yaliyofanyika Kalenga mkoani Iringa na hivyo kuandika historia ya kuwashinda wapinzani wake. Taarifa zaidi ya ripoti hii anayo Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Akiendesha gari aina Ford Fiesta Proto, Ahmed Huwel anasema bado yupo vizuri, ndio maana ameendelea kushinda na sasa anajipanga kwa ajili ya mashindano yatakayofanyika katika mikoa mingine.
Kwa kweli nashukuru tumeweza kushinda kwa mfululizo, na nadhani na dua ya wazee, dua ya washabiki wangu, na bado najiona kwamba bado tuko vizuri. Kwa hiyo Wanairinga hatujawaangusha, labda wananiombea sana ndio maana nashinda. Lakini nashukuru sana, rali imekuwa nzuri na miaka yote tunashinda na tutaendelea kushinda Mungu akipenda. Kwa kweli nilipumzika kweli kipindi ya miaka miwili, lakini nataka kuwaahidi washabiki wote kwamba wataniona sana mwakani na sitaishia Iringa tu, wataniona na mikoa mingine.
Lakini nao baadhi ya washiriki walioshika nafasi ya pili na tatu wamepongeza utayarishaji wa mashindano hayo ya Mkwawa Rally.
Kwa kweli mashindano yalikuwa ni mazuri sana. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumeonyesha uwezo wa hali ya juu. Kikubwa ambacho tumefanya hadi tumepata nafasi hii ya pili ni kwamba tulijaribu ku maintain standard level yetu, kwa sababu tunajua stage ni ngumu sana, hali ya hewa ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo tulipojitahidi ndio ambayo imetufanya tuwe na strategy nzuri.
Vizuri sana na tunatarajia mashindano yajayo yatakuwa mazuri zaidi ya hapa, na tegemeo letu kwa Iringa ni yanakuwa mazuri kila siku. Tunategemea tuje tushike nafasi nzuri zaidi ya hii tuliyokuwa nayo kwa sasa hivi.
Mkwawa Rally ilishirikisha magari 10, lakini ni magari 5 pekee ndiyo yalifanikisha kumaliza mizunguko 4 iliyojumuisha jumla ya kilomita 480, ambapo mzunguko mmoja ulikuwa ni wa kilomita 120. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kwa wapenzi wa mbio za magari wakisikia Ford Fiesta Proto wanapata wazimu wa magari aina ya Skoda ambayo ni magari yenye kasi zaidi kwenye mchezo huo hivi karibuni. Kwingineko, mfadhili mkuu wa timu ya Mlandege ya Zanzibar Abdul Sattar Haji Daud amesema kampuni ya Azam TV kuonyesha ligi kuu ya Zanzibar ya PBZ kumeamsha ari ya wananchi wa Zanzibar kuendelea kuifuatilia ligi hiyo kupitia luninga zao ndani ya kisimbuzi cha Azam TV. Amezungumza na Azam Sports Daudi akisema hali ya ligi hiyo kwa sasa inaridhisha na ni vigumu kwa sasa kutabiri nani atakuwa bingwa msimu huu.
Naishukuru sana Azam. Azam ni chombo ambacho kusema kweli kimekuja kuhamasisha mpira Zanzibar, na ni kitu ambacho ni kizuri kwetu kama ni Wazanzibari.
Imesababisha kwamba watu wengi sasa waanze kupenda sasa mpira kuja kutuangalia na kuangalia Azam, kwa sababu sio wengi wote ambao wanaokuja viwanjani, lakini wengine wako majumbani mwao, wazee wengine hawawezi kuja, wanatamani kuja. Sasa wamepata nafasi nzuri kupitia Azam. Tunawashukuru sana Azam na tunaombea Mungu waendelee kufanya kazi zao vizuri na wazidi kutia mkono wao katika ligi hii ya Zanzibar. Sasa hivi kumtabiri nani atakuwa bingwa ni vigumu sana manake, kwa sababu kuna mchuano mzuri na mkubwa na unaopendezesha kwa kila mtu ambaye anakuja kutuangalia au anasikiliza ligi ya Zanzibar, basi imesimama vizuri kwa sasa hivi.
Michezo ya vyuo vya walimu UMISAVUTA kanda ya kusini imeanza mkoani Mtwara ikiwa na lengo la kuteua timu ya kanda itakayoshiriki mashindano ya kitaifa yatakayofanyika mwakani mkoani humo. John Kasembe ana ripoti zaidi.
Akizungumzia michuano hiyo, mratibu wa michezo hiyo kanda ya kusini amesema zaidi ya wanafunzi 380 kutoka vyuo vinne wameshiriki michezo hiyo.
Kuna fani za ndani ambazo ni kwaya, maigizo na ngoma, lakini kwa vile hivi ni vyuo vya ualimu pia tuna ubunifu wa zana za kufundishia na kujifunzia. Kwa upande wa michezo ya mipira tuna mpira wa miguu, tuna mpira wa wavu, tuna mpira wa kikapu, mpira wa mikono na netiboli. Lakini kwa mwaka huu pia kuna mchezo mpya ambao kwenye michezo yetu ulikuwa ushindaniwi ambao ni mpira wa meza, table tennis.
Tumeanza vizuri na kuanzia hivi sasa, kwa sababu tunaandaa walimu wa kwenda kuandaa vijana shule za msingi na sekondari. Michezo hii ina umuhimu sana katika ngazi ya kitaifa, katika masuala ya uchumi na maendeleo.
Mapema akizindua rasmi michuano hiyo, mkuu wa wilaya ya Mtwara Dastan Kiobya amewataka washiriki kutumia fursa hiyo kuongeza ujuzi walionao.
Nyie kama wanachuo, nyie kama walimu, nyie kama wana michezo, michezo hii iwe chachu katika maendeleo ya nchi yetu, iwe sehemu ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mahusiano, urafiki, ambao urafiki sasa utakuwa na tija kwa ajili yetu sisi wanavyuo na kwa ajili ya nchi yetu.
Michuano hiyo ya vyuo vya ualimu kanda ya kusini inaendelea katika viwanja vya chuo cha ualimu ufundi manispaa ya Mtwara Mikindani. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Takriban wanariadha 1000 wanatarajiwa kushiriki mbio za Mr. UK Marathon zinazotarajiwa kufanyika Disemba 14 mwaka huu mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Mratibu wa Mr. UK Marathon Briton Mrashani amesema mbio hizo ni sehemu ya harakati za kuandaa Watanzania kushiriki mbio ndefu za kimataifa ambazo hufanyika kila mwaka mwezi Machi.
Tulikuwa tuna cheki ruti kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 18 Desemba Moshi Mr. UK Marathon. Na washukuru wote ambao wameweza kujitokeza kwa siku ya leo. Tumeweza kucheki ruti, usalama ulikuwa mzuri sana na maandalizi naona mwitikio ni mzuri sana. Usajili umeshaanza, tuna kituo chetu hapo Fresh Coach na Arusha kiko hapo stadium. Kwa hiyo mimi nipende kuwakaribisha wengine wale wote ambao hawajaweza kuja kusajili waweze kuendelea na usajili.
Naam, kwa niaba ya timu nzima nikushukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa Mshike Mshike Viwanjani mpaka hapa ambako tunakomea hii leo. Endelea kufurahia vipindi mbalimbali vya Azam TV. Mimi ni Hashim Ibwe na nikutakia usiku mwema. Kwaheri.